Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu Jumatatu ya leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali imesema kuwa mamlaka ya mapato Tanzania TRA haitozi kodi kwa wananchi wanaosafiri kati ya Zanzibar na Tanzania bara wanaobeba vitu kwa matumizi binafsi. Hayo yameelezwa bungeni jijini Dodoma na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Daniel Sillo kwa niaba ya waziri wa fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba alipokuwa akijibu swali la mbunge wa Konde Mheshimiwa Mohamed Said Issa aliyetaka kufahamu ni lini serikali itaondolea usumbufu wa kikodi wananchi wanaobeba vitu kwa matumizi binafsi pale wanaposafiri kati ya Zanzibar na Tanzania bara.
Baada ya bidhaa hizo kupita maeneo ya bandari, mfanyabiashara husika anakabidhiwa vitu vyake bila kuvilipia kodi. Kutokana na utaalamu na weledi wa maafisa forodha, mazingira kama haya ya wafanyabiashara hao hugundulika. Mchezo huo ukigundulika, wafanyabiashara hutelekeza mizigo yao bandarini na kuanza kutoa lawama kwa TRA kwamba wanashikilia bidhaa za wasafiri.
Bado mizigo inatozwa kodi tena kuanzia kilo 20, kilo ngapi inatozwa kodi kama kawaida. Serikali kwa ilitangaza na ile jambo tunalijua kwamba serikali ilitangaza kwamba kuna nani kuna msamaha wa kodi. Yaani kwa watu ambao wana mizigo yao binafsi, mizigo ya kawaida, sio mizigo kwenda kufanya biashara.
Kwa upande wangu ni kwamba hili swala sijawahi kuliona kwa sababu mimi nasafiri kila mara, lakini sijawahi kukutana na changamoto kama hiyo.
Kuna abiria wengine wanaweza kutoka Kariakoo, wengine ndo kwanza wanaanza labda na nguo 5, 10, 15, 20, lakini wanaweza kafika pale mamlaka ya bandari wakaambiwa watakiwa wachajie kodi na wanalipa kodi, na kuna wengine kweli wanalipa lakini bado wananung'unika ndani ya moyo wao.
Tuendelee na Kurasa. Jeshi la polisi mkoani Manyara kwa kushirikiana na bodi ya michezo kubahatisha nchini wamefanya operesheni na kukamata watu 7 waliokutwa na mashine za michezo ya kubahatisha maarufu kama dumbwi 55 za wizi zikiendeshwa bila leseni. Akizungumza na Kurasa, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara ACP George Katabazi ametaja idadi za waliokamatwa na hatua zilizochukuliwa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara kwa kushirikiana na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha nchini Tanzania tumefanya operesheni kuanzia tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2024 na kufanikiwa kukamata mashine za michezo ya kubahatisha maarufu kama dumbwi, mashine 55 na jumla ya watuhumiwa 7 wamekamatwa kuhusiana na tuhuma hizo.
Kwa hiyo kuna mashine ambazo pia zimeibiwa. Unakuta mtu anaiba mashine ya Arusha anakuja kuificha huko vijijini, wilayani, anaichezesha hizo mashine. Wanakosesha hata, ina maana wakiiba wao wanaenda kutumia bila kulipa kodi wala nini. Kwa hiyo ina maana wao wanachofanya wanatumia hizo mashine, wanakaa nazo huko vijijini.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya wavuvi wanaofanya shughuli zao za uvuvi pembezoni mwa ufukwe wa Kawe Beach wamelalamikia ukosefu wa soko la kuuzia samaki katika ufukwe huo pamoja na ukosefu wa boti za uokozi pindi wanapokuwa wanakumbwa na changamoto mbalimbali wawapo baharini. Wakizungumza na Kurasa, wavuvi hao wameomba serikali kuwajengea soko katika eneo hilo pamoja na kuziomba taasisi za kifedha kuwawezesha mikopo itakayosaidia katika shughuli zao.
Ni watu angalie sisi wavuvi wa Kawe Beach. Kwa wingi wetu tulionao, tunaomba kwanza tuwe na soko, tunaomba tuwe na boti kama hiyo fiber ya msaada kusaidia wavuvi wanapopata tatizo baharini.
Ombi hapa serikali kama kuna uwezekano itupatie mikopo. Sisi tutajiunga kwa vikundi, serikali iweze kutusaidia kwa hilo pia. Tuna shida hiyo. Changamoto hapa pia soko letu limekuwa ni dogo. Wateja wengi hawapajui hapa Kawe. Wanachukulia tu kama vile sehemu ambayo wanakuja kuogelea ogelea tu kama beach boy, lakini pia hapa kuna kazi za uvuvi zinafanyika.
Tunakutana na vitu vingi huko baharini, upepo, bahari kubadilika, mawimbi makali. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada kwa serikali, wangetuletea mikopo hata ya mafaiba ya design hii hapo tungeyapata. Na hisi shughuli zetu kidogo zingetuendea vizuri.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu Jumatatu ya leo. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia mwanzo mwema wa wiki. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa Television.
Kurasa.